Sitaki.
Kanuni ya sheria, ukifika milango ya watu kuikaribishwa, sikiliza wenye nyumba wanakuambia nini. Karibu ukae, kama una maongezi tuongee wakati umekaa hapa.
Sitaki kukaa. Ninachokuomba umkanye mwanao. Tabia anayetumia sio mzuri ya kuiba. Ameiba kuku kwangu.
Nikanye mwanangu?
Ndiyo, mchezo wa kuiba kuku. Aache.
Bi Machemba, wewe mzima au una wazimu?
Mimi mzima.
Hata uzima wenyewe huna. Sikiliza, yule mtoto mimi nimemtoa hapa, wewe mwenyewe shahidi hapa kijijini unajua. Kama mzee Katele kamtoa mwanawe, amekwenda kusoma Qur'ani. Amesoma miaka 3 kule, amerudi ni mwadilifu, watu wanamkubali kule msikitini, yeye ndio kiongozi, anaongoza pale, katibu wa msikiti yule ujue. Sasa hivi hapa hayupo hapa, yuko chuoni huko na wenzie anasoma. Qur'ani imemjaa kichwani kibao. Wewe unaambia kusema yeye mwizi?
Una uhakika?
Kigamboni hii hajasikika hata siku moja kama mtoto yule ameiba mahala fulani. Wewe leo unakuja kuniambia kama mwanangu ameiba. Hiyo sikubali.
Mimi ninachotaka, amemuiba kuku mmoja, nataka kuku 10. Unilipe.
Wewe. Mimi nikwambia yule mtoto wizi hana. Hapa kuku wamejaa kibao, hajaiba hata siku moja. Kuku mmoja nilipe 10. Wewe ulisikia wapi? Hata kama ingekuwa ameiba kweli ndio mmoja nilipe 10. Hiyo haiwezekani. Hiyo impossible. Hapana, kitu kama hicho hakipo. Nakwambia yeye haibi. Wewe una ushahidi gani kama yeye kaiba? Umemwonea wapi? Na singemkamata kama umemwona anakwenda. Mimi ndo nasema sitaki habari hizo za kumsingizia mwanangu kuiba.
Sasa kama wewe hutaki kulipa, sasa mwanao ataona. Asante.
Huyu bibi namna gani? Yaani yeye anaona kama huyu mtoto huyu kuchora chora hapa maua namna hii ndio mwizi. Hii si nini kipaji cha kuchora hiki jamani? Wizi yeye na wizi wapi na wapi? Mambo gani hayo bwana?
Oya. Wewe kusoma toka lini? Weka kitabu ndani huko.
Kidogo tunajikumbusha mambo ya Mungu.
Alafu utasababisha tubutuke hapa. Wewe hapo unaangalia maandishi, hujui chochote. Tena mimi laiti kama ningekuwa baba yako anajua hapo kinachoendelea kwamba wewe kopo mwenzangu na mimi. Na shughuli yako unaoifanya. Haki ya Mungu angekulani.
Mimi najua kabisa una hofu labda nikasoma vibaya afu kaja radi. Ikatuzoa fu.
Mungu anakuona. Hasa wewe Mungu anakuona.
Ndio hivyo sasa.
Hasa wewe Zanzibar ulienda kufanya nini?
Zanzibar bwana wewe, yule mzee amejichanganya. Mzee Katele. Yaani mzee Katele ni bora hela zake zile labda sijui angenunua supu tu akanywa. Eti nichukue hiyo nipeleke Zanzibar. Mimi na Zanzibar wapi na wapi? Nimefika kule darasani nasikia wenzangu wanaongelea kabisa kooni. Mimi nikajaribu. Sije nikakata ulimi hapo na we. Hii. Mimi nikateleza. Nafika huko namwambia mzee, mimi nimesoma sijui na nini nini. Nipe haya. Nikamwambia oh hivi na hivi na nimemdanganya.
Au si? Inabidi tufanye vitu vitatu takatifu vya mwisho mwisho.
Una vitu vya aina gani vitu hivi?
Ewa. La. Baba, inabidi tuibe.
Wizi ndo kazi yetu sisi.
Yaani ndo maana kwambia inabidi tuibe miibo, yani miibo mitatu. Amazing, yani takatifu ambayo tukatufanya sisi tunaacha wizi.
Tunapiga pap ya kwanza, ya pap ya pili, pap ya tatu, takatifu hiyo.
Takatifu hizo. Kabisa. Alafu sasa hapo tukiacha, mimi nakuja kwenye upande wako, ila mimi sitakuwa kama wewe. Yaani nitaingia kabisa kwenye dini, sawa? Na kutubu kabisa, kuacha dhambi zote. Sio kama wewe ambaye kwamba unamdanganya mzee, unamdanganya mpaka Mungu.
Sasa sikia nikwambie. Tukishapiga pigo zetu hizi tatu, ya kwanza, ya pili, ya tatu, zaidi na mimi nabadilika.
tatu,
Namrejea Allah. Mwenyezi Mungu amesema ukiona umefanya madhambi mengi na ukarudi kwake, yeye mwepesi sana kukusamehe. Tuachane na mambo hayo. Unamkumbuka yule kuku ambaye tulimtoa supu hapa yule?
Hapa mjengoni? Hapa kwangu.
Yule mnene mnene mweupe mweupe yule.
Nyumba yenyewe kwa azima ndugu yangu. Basi haina shida. Nampata wewe.
Yule mwanangu kuku nilimwiba wapi? Kuku mama Machemba.
Wacha wewe. Dude lile.
Oh, pale kuna kuku wengi afu wanene wanene. Sasa katika hizo pigo tatu hizo, mimi na imani pale tungerudia.
Oya. Acha masiara baba. Ndugu. Basi fanya hivi, sawa? Yaani sio la kufanyeje, sio la kuzungumzia. Umeelewa? Yaani ikifika jioni jioni tu, hilo swala sio la kuzungumzia. Umeelewa?
Yaani kama ndo lile tuingie.
Oh.
Karibu mwanangu.
Asante.
Niko napiga piga maji kidogo maua haya. Yasije kunyauka.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu.
Asante.
Habari za chuo?
Kule mzee wangu kwema. Namshukuru Allah tabaraka wa taala. Inshallah.
Ndio ndio. Vipi shehe wenu alikuja leo?
Leo shehe hakuja. Leo shehe hakuja, mimi ndio nilishika mwalimu kuwafundisha wenzangu.
Ulikuwa unaongoza wewe leo. Inshallah mwanangu, Mwenyezi Mungu akujalie.
Amina.
Unajua iko vipi? Ndio maana mimi niliamua kukutoa kupeleka kusoma.
Naam.
Nashukuru umesoma miaka 3 na umeperform, nashukuru alhamdulillah, Qur'ani kichwani ipo.
Naam.
Na hata hapa kijijini kule ndo umekuwa kiongozi wa pale. Nashukuru sana kukupa vijana wale kuwasimamia simamia, kuwafundisha na nini. Inawezekana wako watu wengi sana wananiambia bwana kijana wako yuko vizuri bwana. Kijana wako yuko vizuri bwana. Unaona? Sasa mimi naomba mwanangu performance hiyo usiache, uendelee nayo.
Ndio.
Umeona? Najua kabisa kwamba utakachonitengenezea ni kitu kizuri.
Ndio. Mimi mzee wangu nimekuelewa. Na kifupi nafuata ushauri wako na wahi madrasa kila siku. Na shehe inshallah kanichagua niwaongoze wenzangu. Na niko nafanya hivyo.
Ila sasa kuna bibi yule Bi Machemba, unafahamu Bi Machemba? Bibi Machemba pale, yule bibi yule pale.
Bi Machemba namfahamu.
Yule bibi wa pale anafagaga kuku pale kwenye banda pale.
Si ukipita kona kwa kina nani pale? Jai na genge pale.
Kasema wewe umeiba kuku wake pale, eti kasema yeye wewe umeiba kuku jamani, kuku wewe uibe kuku.
Baba, mimi ukiiba kuku?
Nashangaa.
Baba. Mimi niibe kuku mimi? Baba, mimi ukiiba kuku?
Ndio yeye amekuja kusema hapa kama bwana mwanao ameiba kuku. Kusema kweli mimi nikafikiria gharama nilizozifanya mpaka unaenda kusoma unarudi bado unaiba. Kilichonifanya mimi nikutoe hapa wewe ni tabia zile za kudokoa dokoa. Nilikuwa na huyu bwana nimpe maadili mazuri, bora nimpeleke akasome Qur'ani. Nikakutoa hapa nikakupeleka Zanzibar. Umesoma umerudi uko vizuri. Leo unaambiwa umeiba kuku jamani. Yani hata mimi nimeshindwa kumuelewa. Niambia bibi si mzima, wewe una wazimu wewe.
Baba, mimi kuiba kuku. Allah atawazibu. Allah atawazibu. Baba, mimi kuiba kuku.
Basi mwanangu usilie. Kwani mimi nilikubali? Mimi naambia bwana mwanangu mimi Chikombe hawezi kuiba kuku. Chikombe kama Chikombe ninayemfahamu mimi, amesoma Qur'ani, elimu anayo kichwani. Aache mambo ya dini akaibe kuku. Wewe bibi una wazimu wewe.
Baba, watu wote wenye kuwasingizia wenzao maovu, Mwenyezi Mungu atawahukumu. Siku ya kiyama ikifika, baba mimi kuiba kuku.
Basi mwanangu Basi mwanangu usilie, nyamaza basi.
Baba mimi.
Hapo ndani kuna maboga mimi nimekula, imebaki ya kwako kidogo. Ngoja nikakukabidhi pale ule mwanangu. Haina shida, usijali. Ndio wanadamu walivyo duniani hapa. Basi mwanangu twende. Bibi ana balaa kweli.
Unashangaa nini?
Wewe Bi Machemba. Hii nyumba ya kwangu. Na kukuta umekaa barazani. Nini kilichokuleta?
Njoo ukae.
Nije kukaa.
Ndiyo, njoo ukae.
Kwa salama lakini?
We njoo ukae.
Hai.
Banda langu limevunjwa usiku wa jana. Na wasiwasi na mwanao.
Rudi.
Banda langu la kuku limevunjwa. Na wasiwasi na mwanao.
Limevunjwa lini?
Usiku kwa mkia leo.
Usiku huo kwa mkia leo?
Ndiyo.
Mwanangu mimi?
Ndiyo.
Bi Machemba. Mwanangu mimi usiku wa kuamkia leo hajatoka. Kama ni kutoka yeye ametoka swala ya alfajiri kwenda msikitini. Ameswali kule na amerudi asubuhi hapa.
Sasa nakwambia Kama ndo atakuwa mwanao, nitafute mapema.
Mimi siwezi kukutafuta sababu najua kama si mwanangu. Mwanangu hahusiki na kukuiba kuku. Na si mwizi tu. Siwezi kukutafuta.
Sasa mimi sina uhakika aliyoiba ni nani. Je, wewe una uhakika kama sio mwanao?
Bi Machemba, mimi nakuhakikisha kabisa kama sio mwanangu. Kwa sababu kama nilivyokuambia kwamba Chikombe ni mwadilifu. Chikombe sasa hivi ni mtu wa Mungu. Yule pale anaendesha chuo kule madrasa. Sasa haiwezekani Chikombe leo akae pale anaswalisha watu Allahu Akbaru, Chikombe huyo. Alafu atoke pale akaibe kuku wako wewe. Wewe tafuta kilichoiba. Mwanangu mimi hawezi kuiba.
Unajidanganya bure. Unajidanganya bure.
Ila ukweli uko wapi?
Mimi sijui ukweli uko wapi, lakini ila nataka nikwambie, laana ya kuku iliyoibiwa itatembea kwenye familia iliyoiba. Na kila aliyehusika na atakayehusika laana itamkuta.
Bibi Machemba, wewe unajidanganya. Huna cha kufanya wewe hata mara moja. Sikiliza. Yule mimi nikwambia yule ni mtu wa Mungu ujue. Kasoma Qur'ani yule, alafu isitoshe basi ana mambo mengi ya kujikinga huko alikotoka huko. Hakuna utakachofanya. Kama utakuwa unafikiria kama unaweza kufanya uchawi kwa mwanangu mimi, unajisumbua. Huo uchawi wako utakuwa unapotea bure. Kwa sababu gani? Kwanza sio mwizi, utakurudia wewe mwenye uchawi wako. Wewe nenda kafanya utakachofanya, alafu utaona. Wewe unamjua vizuri Chikombe? Ana aya yule, ana Qur'ani yule, ana mambo makubwa mazito aliyo na Zanzibar alikwenda kusoma. Au kai hapo unadanganya, oh kaiba kuku sijui nini na nini. Basi kama unadhani, nadhani uache kudhani, wewe nenda. Nakwambia hivyo.
Sasa mimi nilikuja kwa wema na kwa majibu yako hayo nimeridhika, lakini tajua mwenyewe.
Siwezi jua, wewe nenda bwana. Wewe unamdhania mtoto wa watu kuiba. Kuku mnaiba na wenyewe kwa wenyewe kwa mtaani huko unakuja kumsingizia Chikombe.
Ya Habib, salamu alaykum. Ya Nabi, salamu alaykum.
Karibu mwanangu.
Asante.
Chikombe. Karibu.
Asante babangu.
Pole mwanangu, pole na kazi.
Bega linauma.
Ndio shamba mwanangu kulivyo. Chikombe mwanangu. Pole na kazi.
Yaani bega linauma.
Ndio hivyo kazi za shamba huku zilivyo kijijini huku. Wewe ulizoea Zanzibar kunywa chai, ukiamka umekunywa chai, unaingia madrasa unasoma tu.
Yaani
Sasa huku kazi za shamba mwanangu.
kweli nilizoea baba.
Na
Nikiamka asubuhi darasani, nikiamka kitabu. Lakini huku
mimi babako umeniona nimechoka tayari hapa. Nakutegemea wewe pamoja na uongozi wa dini huko, lakini shamba muhimu. Ukiamka asubuhi siku msizoenda madrasa, unafanya nini? Unaelekea shamba kama leo hivi.
kazi za nyumbani.
Sasa mwanangu, si muda mrefu hapa katoka Bibi Machemba hapa.
Bi Machemba.
Alikuja tena leo mwanangu Bibi Machemba, kuna vitu sisi anatutafuta. Kasema banda lake limevunjwa, kuku wameibiwa, lakini anasema labda sijui itakuwa mwanao anahusika. Nikamuuliza, we bibi, wewe unatutafuta nini? Una matatizo gani wewe? Mwanangu mimi katoka hapa asubuhi alfajiri ya saa 10 kwenda kuswali. Ameswali salati asubuhi kule, amerudi amekuja nyumbani hapa. Ameondoka ameenda shamba. Haya sasa yepi haya?
Bi Machemba.
Bibi Machemba bwana.
Hivi baba, huyu Bi Machemba sasa tutafuta nini? Mara kila kukicha Bi Machemba kaja, mimi nimefanya kitu fulani. Yeye mbona anaandama mimi nimefanya nini mimi?
Ndio hivyo tena, yeye anakutuhumu wewe mwizi wa kuku pale kwake. Na mimi najitahidi kumkana bwana. Chikombe yeye habari za wizi hahusiki nazo jamani, yule pale mwadilifu. Angalia wewe kwanza, wewe ukibisha nenda kwanza madrasa kule ukaangalia kazi anayofanya Chikombe. Chikombe kweli ni mtu wa kuiba? Yaani yeye yuko mbele msikitini kule anaswalisha Allahu Akbar.
Baba.
Leo ibe kuku. Habari bwana, habari hiyo mimi sijali bwana, sijui na sitaki tukuisikia masikioni mwangu humu. Chikombe mwanangu, wewe usilie.
Bi Machemba mbona sasa kama mimi?
Ngoja sasa, tulia.
Nimemkosea nini mimi Bi Machemba?
Tulia mwanangu. Unajua? Usilie basi, nisikilize mimi baba yako bwana, wewe vipi? Mzee Katele mimi sikwami na sishindwi jambo, wewe tulia. Unajua hii hali wewe itakudhalilisha. Wewe umekuwa. Unaona? Mimi nimechoka. Nikuombe kitu kimoja. Tufanye taratibu, utafute mke uoe. Ukishaoa lawama zingine zimekwisha mwanangu.
Baba, mimi naona uko sahihi. Kwa sababu kila kukicha Bi Machemba ananiandama mimi. Nimemkosea nini mimi? Baba uko sahihi. Tafuta mke au ikiwezekana nitafute mke basi mimi niweze kuoa.
Hapana. Mimi wewe uliondoka ulikuwa unaishi Zanzibar. Mimi niko hapa. Najua kila familia zilizopo hapa kijijini, sawa? Iko nyumba moja nimeona kuna binti mzuri na huyu unaendana naye. Na nadhani wenyewe hao ni waadilifu. Hususan wewe ulivyokuwa miongoni mwa dini, eh? Tukipeleka taarifa za kuoa pale tunapasua tu. Tunaoa, unapata mke aliye bora, mke aliye mwema, unapata wakwe walio wema, tunaishi katika mazingira ya nini ya kifamilia. Haya mambo yatakutoka mwanangu. Vinginevyo kibaki hivi hivi, Chikombe mwanangu, utakuwa unadhalilika. Utasingiziwa we. Mwisho hata mimi baba yako nitashinda, nitachoka, nitajisikia vibaya.
Baba, hilo uko sahihi. Kwa sababu hata Mwenyezi Mungu amesema katika maandiko kwamba ukifikisha umri wa balehe au ukiona umefikisha umri wa miaka 18 basi fanya haraka na uoe. Ili vikuepuke vitu kama hivi.
Sawa sawa.
Bwana Katele.
Naam.
Mimi nimekuelewa. Lakini kiutaratibu mimi sio maamuzi wa mwisho peke yangu. Ngoja nimuite mwenzangu.
Sawa.
Mke wangu. Bi Muhibu. Bi Muhibu.
Nakuja mume wangu.
Sasa mke wangu nimekuita. Huyu mgeni wetu Bwana Katele. Kilichomleta amekuja hapa nia yake. Yaani ameleta posa kwa mwanawe. Mwanawe anaitwa nani? Chikombe. Kwa hiyo amekuja ili afanye utaratibu wa kumuoa mwanawe, kumuoa mwanetu. Sasa sijui wewe unasemaje?
Mume wangu, yaani yule kijana ni mtu safi sana. Ni mtu poa, hana shida yoyote, hana matatizo yoyote. Kwa mtoto wetu naona atatufaa.
Sasa kwa kauli ya mke wangu, mimi nakuomba wewe urudi, kwa sababu sisi sio watu wa mwisho. Ipo vile vile kauli ya mwenyewe muolewa.
Ndiyo.
Tumuelekeze ili na pengine tujue kwamba yupo ridhaa. Kama atakuwa ridhaa haina shida, sisi tutakupa majibu baada ya siku mbili tu, tutakupigia simu.
Sasa mzee wa Ndala, maana una majina mengi, mzee wa Ndala, mzee wa Musa, mzee Hawike, mzee mwenzangu.
Yote ya kwangu hayo.
Ni kweli. Mimi kwanza nishukuru kwa hili hapa. Nawashukuru sana. Lakini pia mtakapokuwa mnakaa na huyu binti, mimi na huyu binti yenu, mjitahidi sana kuniangalia mimi kwa jicho la tatu, kwa sababu mimi hadi nafika hapa nimefanya uchunguzi mkubwa sana kwa kina. Nikajua kabisa kwamba yule binti akiwa anakuwepo na mwanangu Chikombe, naamini kabisa wanaweza kufanikisha kuyaendea maisha. Lakini pia huu mlango wenyewe huu nilokuja kuhitaji undugu ni mlango stahiki. Najua wewe una heshima na Bi Muhibu na yeye mkeo ni mtu staarabu. Sijasikia lolote lile la kukwaza hapa kijijini. Ndio maana Chikombe nilipokaa naye sasa kutafuta jinsi ya kuweza kupata mke, akili yangu nikasema hapa labda niende kwa mzee wa Ndala. Kwa mzee wa Ndala pale kuna binti yule kale kazuri kazuri ambako mimi naamini kabisa kwamba katamsaidia mwanangu. Sasa nikuombeni mniangalie mimi na mazingira yangu. Lakini pia mwanangu Chikombe nadhani hapa kijijini mnafahamu mazingira yake. Nimemtoa hapa kumpeleka Zanzibar, amesoma kule. Nashukuru amerudi na elimu ya dini ya Kiislamu kuja nayo hapa kijijini. Leo yuko pale chuoni anawasomesha watoto. Siku moja moja anaswalisha pale. Nasikia wakati mwingine kule adhana inapigwa na mwanangu, nikajua hilo sauti la mwanangu. Kwa hiyo niombe tu kwamba mfahamu hilo, na ikiwezekana najahidi tu kwamba ndoa ikipita salama basi tutashirikiana kwa kila kubwa na dogo na tutaenda vizuri.
Aha, basi haina shida, tuko pamoja.
Asante sana.
Safari njema.
Mimi hakuna matatizo. Labda niwatakieni tu mazungumzo mema na huyo binti yenu Mina.
Inshallah. Inshallah.
Nadhani najua tutaelewana tu vizuri tu.
Asante, asante.
Basi mimi nikuacheni.
Haina shida.
Haya, asante asante.
Safari njema.
Haya.
Mke wangu.
Ndio mume wangu.
Mimi naona hili ni jambo la faraja sana kwetu.
Yaani hii la heri kabisa mume wangu.
Kama mwanetu atakuwa mpata mume, najua tutaheshimika sana sisi kuliko mtoto wa kike akiwa danga danga kijijini.
Ndio sana. Danga danga na kwa haifai.
Na sisi hapa unajua hadhi yetu ilivyo.
Ndio.
Haitopendeza.
Haitapendeza.
Kwa hiyo nikuombe mke wangu, wewe nenda kaendelea na shughuli zako. Mimi nitapumzika hapa hapa tu kwa sasa, kwa sababu moyo wangu upo baridi.
Haina shida. Ngoja nikaendelea na shughuli zangu ndani.
Asante.
Naenda kupika pika kwanza kidogo.
Asante. Da. Allahu Akbar.
Mimi na mwanangu.
Be mama.
Naona umesikia mazungumzo aliyozungumza baba yako.
Ndio nimemsikia.
Yaani ile familia haina matatizo yoyote, ni familia mzuri kweli. Usije ukatuangusha, usije ukamwangusha pia na baba yako.
Nitafanya vizuri tu mama.
Basi nitashukuru kwa hilo mwanangu.
Aya, sawa.
Bwana Katele, nadhani mimi umenielewa. Na baada ya mazungumzo yetu ya jana, mimi leo nimeamua kujileta mwenyewe badala ya kupigia simu.
Fanya vizuri sana.
Nafanya hivi kwa sababu mimi wewe ni rafiki yangu. Alafu tumetoka mbali.
Ni kweli.
Tumeachana tu kwa ajili ya ugali huu. Unajua kule tulikozaliwa Ntangalanga, mimi na wewe.
Ndio. Sawa sawa.
Kwa hiyo ndio maana nikajitoa pamoja na uzee wangu nije kukaa barazani kwako.
Ndio.
Kweli kwamba mwanangu mimi amekubali swala la kuposwa na mwanao.
Amekubali.
Amekubali.
Alhamdulillah rabbil alamin.
Amekubali, hana matatizo. Pia kinachohitajika sasa, mwanao wewe aweze kuonana na mwanangu.
Hiyo ni kweli kabisa.
Angalau sina hakika kama mwanangu anamjua sana kijana wako.
Ndio.
Waonane, waweze tu kujuana kwa nje. Sawa sawa, eh? Halafu baadaye taratibu za kisheria za dini yetu ziweze kufuata.
Ndio.
Umenielewa?
Ndio.
Lakini kubwa zaidi ambalo mimi nafarijika, mwanao wewe kumposa mwanangu mimi. Unajua mimi sina mtoto wa kiume. Mwanangu alipotea katika mazingira hiyo kutatanisha kidogo. Unaona bwana? Kwa hiyo nimefarijika sana kwa hoja ya mwanao kuja kumposa mwanangu. Nadhani mwanao atakuwa mrithi sasa wa kwangu kupitia mwanangu.
Ni kweli.
Kwa kuwa mimi na mtoto wa kike tu.
Haswa.
Unajua mimi na mikorosho zaidi ya ekari 50.
50 nazijua.
Na ng'ombe wale 15 sasa hivi, na mbuzi, kuku kadha wa kadha. Na mali zingine nilizo nazo. Kwa hiyo mwanao, ala, nimeshukuru sana juu ya hili. Kwa hiyo nikuombe lenyewe hili litilie maanani na taratibu za kisheria zifuatwe ili tuweze kufika pahala mwafaka.
Bwana mimi nashukuru.
Ndio.
Nashukuru kwa sababu sikutegemea kusema kweli. Na hilo uliloliongea la wao kukutana ni swala la msingi, lakini pia swala la wewe kuwa yule kijana wako, hii ni mila yetu kwamba mtoto wa kiume anakooa ndiko anakotumikia. Kwa hiyo kama atakuwa kijana wako wewe na ni mrithi na pia kulelee mwanao, mimi naamini kabisa kwamba wataleana, na ni kweli kwamba umri wako umekwenda.
Umri wangu umekwenda.
Basi hili tuliacha tu, tumwachie Allah tabaraka wa taala mwenyewe atakavyoliongoza.
Inshallah. Mimi nikuage basi.
Haina shida.
Nikuage, nikuache uendelee na shughuli zako, nami nilikuletea hili tu.
Ndiyo.
Asante.
Chikombe mwanangu.
Naam baba.
Mzee Wandala alikuja hapa leo.
Ndio.
Mimi nilikwenda kwao kwenda kumpa taarifa ya kuwewe kumuoa mwanae. Akaniahidi kama baada ya siku mbili atanipa majibu. Lakini alichokifanya yeye hakusubiri siku mbili. Si nimeongea jana, leo yeye huyo ametiririka amekuja.
Oh.
Mwenyewe hakupiga simu. Alipofika hapa ameongea mengi sana. Nikuambie kitu kimoja. Mzee Wandala mimi nimeishi naye zamani tukiwa Mtangalanga kwa uzuri sana.
Ndio.
Tumeishi pale Mtangalanga, hatujawahi kugombana na hapajawahi kutokea tatizo mpaka hii leo tumekuja kukutana huku Luagala, hususan hapa Kigamboni. Unanielewa?
Ndio.
Leo tunapokwenda kutafuta undugu nyumbani kwake, nikuombe mwanangu uwe na busara kwa vile mtu mwenyewe wewe mtoto wa dini, uwe na hekima. Mzee Wandala ana mali nyingi. Mzee Wandala ana ng'ombe. Mzee Wandala ana mbuzi. Mzee Wandala ana shamba la mikorosho. Shamba linaweza kufikia hekari 50.
Oh.
Alafu yule hana mtoto wa kiume. Unakumbuka kwamba yule mzee Wandala aliwahi kuoa wakati akiwa anaishi Lindi. Na kule Lindi amejenga nyumba na nyumba kubwa. Kule yule mwanamke alipokuja naye huku kwetu Ameishi naye na mtoto wake mmoja wa kiume, lakini baadaye alipotoka alitoroka naye. Maisha yao hatujui yalikuwaje huko Lindi, yule mtoto na mama yake, lakini tulipata kusikia kama waliwahi kuwa wanasafiri kutoka Lindi kwenda Kitunda, boti likazama, na ile boti hakuna aliokolewa, wote walipoteza maisha.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Wa inna ilaihi rajiun. Na ndiyo maana yule amekosa sasa kuwa na mtoto wa kiume. Kwa hiyo wewe utakapomuoa Mina, manake mtoto wake utakuwa wewe. Na mila za kwetu huku wewe unazifahamu kwamba mtu anapoenda kuoa mahala basi anakuwa kwao ndo kule.
Ndio.
Sio, unalielewa hilo?
Mimi baba nishakuelewa.
Wewe ndio utakayerithi mali zake zote pindi kama yeye atakuwa anapoteza maisha. Lakini hata asipoteze maisha, wewe ndio utaziongoza na kuzisimamia kwa sababu yeye hana mtoto wa kiume. Sio, unanisikia vizuri?
Kweli baba?
Unarithi wewe mwanangu. Haya basi. Inawezekana kabisa mimi sina kitu, lakini kupitia wewe na mali zake hizo hizo pindi utarisishwa, labda sijui utakuwa unasimamia, mimi sitakosa kupata faida kupitia wewe, nitapata faida na nitanufaika. Nikuombe tu uwe mwadilifu mwanangu.
Aha. Baba mimi nimekuelewa. Nimekuelewa, nimekushiba vizuri tu. Labda nikuahidi kitu kimoja kwamba mimi nitamuoa Amina na nitaishi naye kwa wema, kwa maadili ya dini. Nitafuata kanuni na maamrisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam, ndio.
Baba mimi nakuahidi kwamba nitaishi naye kwa wema kama nilivyosema. Hakuna shida, nimekubali. Wewe Zamu. Zamu! Ah! I say, bwana wewe. Sitaki salamu kuanzia leo. Mimi ni wizi basi. Unajua wizi basi? Mimi wizi basi.
Sasa unachaji vipi? Unachaji vikizembe hivyo?
Mimi wizi basi. Sishakwambia mimi nataka kuoa.
Kwanza usiongee sana, ila unataka wajue kwamba sisi wezi. Kwani wewe hujijui kama ustazi hapa kijijini unajulikana kama wewe ustazi?
Ustazi fake. Mimi wizi basi. Ninaposema wizi basi nataka kuoa. Sijui umenielewa?
Na ndio ujumbe ule ulionitumia. Sasa wewe utaachaje hivyo kizembe babu? Mimi unaniachaje?
Sasa sikiliza nikwambie kitu kimoja. Mimi nataka kuoa kwa sababu yule mzee wa Ndala hana mtoto wa kiume, ana nyumba, ana magari, ana mashamba, shamba hekari 50, Za mikorosho.
Za mikorosho. Au za ufuta.
Za mikorosho. Wewe
Sasa sikia. Yaani kama ni urithi hivi ule unavyosema, naamini kwamba wewe sasa ni urithi. Mimi unaonaje ukanipa shamba la eka 50 la mikorosho mingine ukafuata, au wewe unaonaje?
We. Mimi ndo nataka kuoa pale. Kwa hiyo mimi ndo nimeahidiwa nichukue vile vitu. Sasa sikiliza nikwambie. Katika wale kuku wale, pesa yote mimi nakuachia wewe, chukua. Wale tulio kuchukua kwa mama Chemba pale, wote wachukue.
Sikia, usinione mimi mjinga. Sasa fanya hivi. Yaani mimi hapa hela ya sasa hivi chukua yoyote, mimi nitapiga kwenye mshindo wa pili. Umeona? Alafu mshindo wa tatu tunapiga pasu pasu sasa.
Mimi wizi basi. Nakwambia mimi nakwenda kuwa tajiri. Azamu, mbona unielewi?
Babwe, sikia. Mimi sitokubali, au sio bana?
Kwa nini sasa usikubali?
Yaani mimi sikubali, mimi wewe uniache hivi hivi.
Sasa mimi nimekwambia wewe chukua kuku 80 wale sio mchezo mwanangu, unapiga mshindo wa maana. Mimi naenda kuwa tajiri, wizi sitaki.
Oya, mimi na wewe mwanangu sikubaliane na hilo.
Oh.
Nakwambia kabisa kwa sababu haiwezekani mimi uniache kwenye hii kazi ya wizi. Wewe mbona unataka tufanye mwanangu tuwape watu faida?
Wewe unataka sasa watu faida. Wewe mimi nakwambia hivi, muda sio mrefu nakuwa tajiri mimi. Mimi wizi sitaki.
Asa basi haya tu haya nipendekeze sasa kwenye ulio ulisi unaomba wewe unaozungumzia nije mimi eka 50 ya mikorosho. Unaonaje sasa hapo?
Wewe una wazimu nini wewe? Heka msiza mikono kote nimeahidiwa wewe, wewe zinakuhusu.
Sasa wewe mpaka sasa hivi unaniachaje? Sasa mimi sikubali. Nakwambia mimi sikubali. Haki ya Mungu.
Na mimi siibi sasa, na mimi siibi sasa.
Mimi ndo sikubali.
Na mimi siibi sasa.
Wewe unaniachaje mimi kwenye hii kazi?
Hivyo hivyo. Sasa
Alafu wewe mimi nakuzingua mimi sitoku.
mimi nakuzingua, mimi nakuzingua zaidi yako mwanangu.
Alafu sasa kwa taarifa yako sasa. Mimi mwanangu ukiniacha kwenye hii hali, mimi naenda sasa yaani naenda kuambia kabisa hii siri mimi naifichua kwamba wewe kwa baba yako, kwa baba mkwe kila kitu.
Sasa hizo sio depo sasa. Sasa hizo sasa hizo sio depo.
Ndio nakwambia sasa. Ndio nakwambia mimi sitokubali uniache.
Ishu gani hizo mwanangu? Ishu gani tunaleteana mwanangu? Sasa si nini na wewe? Nini? Wewe nini wewe nini? Wewe.
Sibi mimi sibi. Wewe Azamu. Wewe. Azamu, wewe.
Wewe Chikombe. Vipi mwanangu? Vipi nakuuliza? Mbona mbio mbio sana? Wewe Chikombe. Kwani kuna tatizo gani? Nakuuliza kuna tatizo gani?
Mzee. Naona kama kuna hatari inakuja mbele yangu.
Aya, shusha hiyo ndoo. Yule msichana amekataa au?
Bora angekataa. Baba. Wewe ukiwa kama mzazi, mimi naomba tumsaidie. Mimi mwanao. Kwa sababu naona kama kuna hatari inakuja mbele yangu. Baba.
Chikombe. Hatari. Tena ishakuwa hatari. Hatari ya kuwaje?
Baba. Mimi naona kama kuna hatari inakuja mbele yangu kwa sababu sielewi.
Kama ni msaada mimi nimeshaufanya tayari, nimekwenda kule, nimeongea na mzee Wandala na mkewe, lakini pia kilichobaki hapa ni wewe kwenda kuongea na yule msichana. Sasa unasema tena nikusaidie vipi hapa? Vipi nikusaidie vipi Chikombe tena zaidi ya hapo?
Baba. Baba.
Ngoja kwanza, ngoja tulie, Chikombe. Chikombe. Chikombe.
Hii mzee kwa mbinde tu.
Chikombe.
Hii sio yenyewe, hii kwa mbinde.
Mwanangu, mbona unanishangaza? Umetoka hapa sasa hivi.
Baba.
Unarudi unakuwa na mazingira ambayo mimi siyajui. Ni nini?
Mimi nahisi huu ni uchawi.
Au umelogwa?
Mimi nahisi baba huu ni uchawi.
Kwamba wewe umelogwa ili usimpate yule msichana.
Ndio ninavyosema baba. Nimelogwa ili yule msichana mimi nisimpate kwa sababu zile mali wanahisi nitakuwa tajiri. Lakini
Chikombe. Wewe Chikombe. Oh. Chikombe. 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 Chikombe.
Hii nayo. Hii nayo kwa mbinde tu. Si yenyewe.
Sasa hii mbinde. Chikombe. Kwani wewe kuku? Unawika?
Hamna. Hamna.
Sasa ni nini unakifanya hapa? Sasa sikiliza. Mimi naomba
Baba simu hiyo.
Mzee Wandala anapiga huyu. Mzee Wandala.
Wewe mzee Katele? Kwani vipi bwana? Kijana wako mbona hajafika? Binti yangu yupo tayari hapa anamsubiri. Vipi?
Anakuja huko. Ndiyo baadaye basi baadaye ndiyo. Chikombe.
Mbona sikuelewi?
Chikombe.
Hii yenyewe.
Chikombe. Sikiliza. Hebu chukua ndoo twende ndani.
Baba hii sio.
Hili tatizo tutatia aibu mbele za watu hapa.
Baba hii
Twende ndani mwanangu. Haya masuala mimi sielewi sasa ni masuala gani?
Mzee wangu.
Rebeka.
Shikamoo.
Marhaba. Karibu.
Asante sana.
Salama.
Salama.
Wena.
Mimi naitwa Hebugwa. Mimi ni mwanao. Na wewe ni baba yangu. Mimi ni mwanao yule nilipotea katika njia ya kutatanisha. Baba, baba, nashukuru Mungu leo nimekupata. Nashukuru Mungu leo nimekuona baba yangu.
Mwanangu ulipotea katika mazingira ya kutatanisha.
Mama yuko wapi?
Eh?